Lakini mwisho wa siku, maana wazee wa Pemba siku ile waliamua na walionesha kwamba na wao sio wazee tu, ni vijana wa zamani. Kwa hivyo tukakubaliana pale pamoja na yote, lakini sisi tuna nidhamu yetu ya chama, tuna viongozi wetu. Jambo hili tuwaachie viongozi watuongoze katika namna gani tutakwenda kutoka pale. Sasa baada ya joto lile la wazee na hali kwamba imeharibika na hayo yaliyotokea kabla ya uchaguzi, bahati tukapata wito wa kwamba bwana, viongozi wa upande wa wenzetu Chama cha Mapinduzi wanakuja Pemba, kwa sababu mimi nimeshatangulia Pemba, wakataka tuonane tuzungumze namna gani tutatoka hapa. Na kwa hivyo siku ya Jumanne, si ndio uchaguzi ulikuwa Jumapili? Kwa hiyo Jumatatu kikao na wazee, Jumanne mimi hapa hapa Pemba Chake Chake nikakutana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar akiwa kaambatana na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambaye alikuja kumwakilisha mwenyekiti ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Tukaeleza hali ilivyo, wakaeleza na wao mapendekezo yao namna gani tutoke, na sisi tukaeleza hoja zetu tunavyofikiria njia rahisi ya kutoka kwenye hili, ili turudishe kwanza imani ya wananchi. Maana lazima tukubaliane na lazima tuseme kwamba shida kubwa ya nchi hii mpaka sasa ni imani ya watu kwa chama kilichojipa mamlaka. Kwa hivyo baada ya mazungumzo, na moja sisi tulilosisitiza kwamba jamani, hapa ni sawa sana kwamba tumemwaga zege, tukiiwacha ikauke itabidi tuje na sururu kuiondoa, lakini tukiiwahi bado mbichi tutaiondoa kwa mkono tu, tutapiga deki, wala hakuna mtu atakayejua kwamba hapa palimwagwa zege. Ndio ila ya zege. Kwa hivyo baada ya mazungumzo yale tukakubaliana kwamba kimsingi mimi na wao hatukuweza kupata uamuzi, wao waende wakashauriane na uongozi wao, kwa sababu niliyowazungumza mimi ilikuwa ni matokeo ambayo tulifanya mazungumzo usiku wa kucha na viongozi wote hao kwamba jamani, sisi tunakwendaje, msimamo wetu ni huu. Kwa hivyo baada ya pale tukapata nafasi ya kukutana kamati ya uongozi siku ya Alhamis, na yakatoka maelekezo nini kifanyike. Nacho ni kuitisha kamati kuu, kwa sababu ndio yenye mamlaka ya kutuambia tunakwendaje na kutoa maelekezo na maazimio ya namna gani chama chetu kitaliendea jambo hili. Kwa hiyo baada ya kutoka yale maazimio au maelekezo ya kamati ya uongozi na mazungumzo haya ambayo yalifanyika hapa Pemba Jumanne, siku ya Ijumaa tukapata wito kutoka, binafsi yangu nikapata wito kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwamba bwana, ninakuja Unguja, naomba tuonane. Na mimi nikasema tu kwamba jambo hili kwa hatua ya sasa hivi limeshaingia kwenye mikono ya chama, kwa hivyo inabidi nije na viongozi wenzangu wa chama. Kwa hivyo tukaenda na makamu mwenyekiti na Mheshimiwa Mazrui na mwanasheria mkuu wa chama Waziri Omar Said Shabani pamoja na kaimu naibu katibu mkuu Bwana Bimani. Tunashukuru, atakuja kueleza labda Babduni vizuri, maana yeye kwenye hapo mweledi wa kuzungumza. Tukaeleza hoja zetu takribani zile zile tulizozieleza Chake Chake, kwamba hapa tumemwaga zege, tukichelewa Itabidi tuje na sururu, na hiyo sururu hatujui kama litatoka ama litabaki vile vile. Kwa hivyo nashukuru kwamba viongozi nao kwa upande mwingine wakachukua uongozi, wakachukua dhima, wakachukua dhamana kwamba hili tutatafuta namna ya kulisawazisha. Kule kwa wenzetu nilikuwa nawaambia, nadhani nitakuwa sikosei sana hapa ukweni pia kusema kwamba sisi tuliloliona kwamba hii mimba imeitunga njia ya fuko la uzazi. Kwa hivyo njia rahisi kabla huyu mama hajaathirika sana afanywe nini? Leo operation itolewe tu, aje akae aombe Mungu atafute mwingine, lakini njia nyingine yote basi itakuwa shida. Kwa hivyo matokeo yake ndiyo yakaja, likaja hili la matatizo ya kifamilia. Sasa Bwana Sheha Mpemba, nyie mwachieni aseme matatizo ya kifamilia, kashikiwa ziwa. Ingawa tunasikia nyepesi nyepesi kwamba mama alishitumia usiku wa kucha kusherekea. Sasa sijui kama hilo ziwa alishika saa ngapi. Kwa hivyo nasema tukafikia hapo. Nadhani kama ilivyotanguliwa kusema kwamba habari ndio hiyo. Na hapa tumeambiwa hili lishapita, twangoja hatima. Sasa mimi niseme mambo mawili tu, kwa sababu mimi nilipewa kazi ya kueleza hapa tulikotoka ili kuondoa huu mchanganyiko kwamba hadithi ya kweli ni ipi, kilijiri nini, kwa sababu katika kujenga bwana, dawa yake ni ukweli, dawa yake ni uwazi. Maana haya ni mambo yetu ya wananchi, sisi tumepewa kazi tu ya kuyasimamia, lakini haya ni mambo yenu. Si uadilifu, si sahihi kuanza tena kupindisha pindisha maneno. Hiyo ndio inaitwa fitna. Jambo mmeliendea vizuri, mkianza kulipindisha sasa mnatafuta kitu gani? Fitna. Mnazua jengine, watu wanaweza wakajenga uhasama. Lakini kilichotokea ni hicho. La kwanza niseme, mimi ndani ya moyo wangu nasema kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuwajalia na wenzetu wakaona, wakachukua uongozi, wakachukua dhima kwamba kweli hapa pameharibika, tutengeneze. Mengine tunaachia wao na Mungu wao. Kwa hivyo kama ameonesha hivyo, na sisi tuna wajibu wa kurudisha ihisani hiyo, kurudisha imani kwamba hawa wameonesha hivyo. Na katika nini yote hii miwili, kwa viongozi wote hawa wawili wameliona hilo na wakaahidi, na wao wenyewe watakuja huku Pemba. Lakini najua kwamba hamtowangoja kwa rakadha. Mtawangoja kwa furaha, na ndio kujenga. Kwa hivyo hilo mimi niliseme kwa dhati kabisa ya moyo wangu kwamba mtu anapoonesha kwamba bwana tuko tayari, sisi tuko tayari mara 10 zaidi. Lakini unapokuwa huko tayari, umetufikisha pahala, tutumie yale maneno nilikuwa naambia jana, maneno watu wa kanga gani? Maana kule walitupa msemo, anasema ukila na CCM bwana, ukitia mkono umekwisha. Wanasema tanguliza guu ili apate akuulize kwamba kwani watu wala kwa maguu? Aambia watu wala kwa hawali kwa maguu, wala kwa nini? Kwa mkono. Basi tuleni kwa mkono.
Kwa hivyo tunasema tulipofikishwa sasa imebidi tuwe hivi. Lakini na la pili niseme, mara nyingi tunaweza tukalisahau kwamba jamani, tumefika hapa kwa sababu ile tulizungumza siku ya mwanzo kwamba kwa sababu tunafahamu kwamba safari tunayokwenda tunakwenda wapi, tunafahamu dhamira yetu, na ndio maana tumeweza kuhimili, kustahamili madhila yote haya yaliyo, kwa sababu tunalolitafuta ni la kheri, wala hatutafuti la shari hata moja. Na katika kutafuta kheri kunahitaji subra. Na katika kutafuta subra bwana ni kugumu sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu mwenyewe katuambia istainu bisabri wa salat. Lakini hili ni gumu sana. Wa innaha lakabiratu illa ala alkhashin. Kwa hivyo lililotufikisha hapa pamoja na mengine yote, lakini ni ustahimilivu wetu na kujua dhamira yetu na mshikamano na kuwa pamoja, lakini na kubwa na nidhamu tuliyokuwa nayo.